Kuna hichi na hichi, lazima wakae na sisi. Sisi ndio wahalali wamiliki wa klabu hii. Si GSM, si Engineer Hersi, ila yule tumemwamini na kiongozi wetu ana akili, amekaa pale. Wewe unajua leo katika viongozi waliokaa humu kuna kiongozi mkubwa humu, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, unajua leo amekaa humu, heshima kubwa, yani kafu yote ilikuwa inaangalia kuna nini. Kwanza tumeutia mpira wetu dosari. Hii nalisema. Tumeutia mpira wetu Sitaki kutia mashairi, sitaki kutia nini.
Dosari.
Watu wanaangalia. Unajua kuna watu nje wanaangalia mwenyekiti anafanya nini. Unaona kama rais anakuwa anafuatiliwa kwenye peji leo, rais kaenda wapi? Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika anafuatiliwa leo ana kipengele gani? Anaambiwa leo kuna masuluhisho eti ya dabi. Kweli serious. Hakuna kumkingia mtu kifua. TFF na bodi ya ligi mmeyataka, sasa sisi tutayamaliza.
Fumau, tulimsikia Arafat Haji makamu wa rais akisema faina ma'al usri yusra.
Sisi tutayamaliza.
Akatumalizia hapo akaondoka. Unatafsiria kamaanisha nini kwenye hii kauli?
Inna ma'al usri fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Penye uzito kuna uwepesi.
Sasa maana yake nini katika jambo hili?
Jambo hili si walileta uzito, sisi tutauleta uwepesi. Wameleta uzito kwamba wao hawajui kuliamua, tutaliamua sisi.
Sio kwamba kakubali mechi itachezeka.
Kakubali vipi? Kukubali vipi?
Kwamba kulikuwa kuna ugumu, sasa wepesi unapatikana.
Uwepesi tunakuja kwetu sisi kumaliza. Yaani wao wame TFF wamekaa wameona ugumu, hawajui cha kuamua nini. Sisi tutawaamua. Tutawaamua nini? Shekhe, wewe rais kabisa wa shirikisho la mpira Tanzania, si ndio? Upo na viongozi wenzio na bodi ya ligi. Wewe ukitaka kujua wao wana makosa tangu muda, tazama mwamba nani yule alosema anataka kutumia busara mapema, Kasongo, Kasongo yeye. Nani alikuwa nani?
Mguto.
Mguto.
Yule mzee Mguto.
Amekuja mapema bwana, tunaomba busara, tukishinda busara tuitumie serikali. Serious. Aya, sawa, wanakuja kutupiga lungu inakuwaje? Mtu amekosea mtoe. Simba akakosea muadhibu, kwa nini unamkingia kifua? Al Ahly kaminywa pointi 3. Sijui ni mkubwa Al Ahly, ukiacha Real Madrid ni Al Ahly, unajua kwa makombe. Duniani klabu yenye makombe. Lakini kagoma kwenda uwanjani, bodi ya ligi wao hawakwaingilia, wamekaa pembeni. Wangewaacha Yanga kaingiza zake timu, mtu apate pointi 3 anajifunza. Lakini wewe kuona kujikuta bwana hizi timu sijui za serikali, wewe ndio unajifanya za serikali. Yaani wewe ndio umeogopa kwa timu ya serikali tukinyima pointi 3 anasemaje? Nyima pointi 3, mbona wamenyimwa Al Ahly? Na Al Ahly wamerudishia mashabiki wao viingilio. Si hatuchezi, sio tunataka, hatuchezi.
Kwamba hiyo ni kauli ambayo ni imetoka Young Africans moja kwa moja.
Alafu sijatoa mimi. Wewe umeona ile barua ya Yanga?
Asome t-shirt.
Barua ya Yanga umeiona?
Nimeiona.
Hatuchezi tunamaanisha.
Wao kauli ya
Jamani.
T-shirt.
injinia baada ya kutoka amesema kwamba wanataka suluhu kwenye hili, lakini pia kulalamikia kile ambacho kinahusiana na mchezo huu. Pengine mnaamini kuna mwangaza kwenye kauli yake?
Yeah, kuna mwangaza wa Yanga kupata kile ambacho anakitafuta. Sisi ndo tuna faida. Yaani sisi inabidi, ndio maana nasema busara inabidi itumike mwanzo kabla haijaleta madhara. Ukitumia busara mwishoni, hiyo ni losi. Yaani unakuja na kutolea mfano mzuri. Harusi, watu wamejiandaa, wamevaa vilemba, wengine masuti, bi harusi hataki kuingia ukumbini. Bi harusi hataki?
Kuingia ukumbini.
Bwana bi harusi ingia ukumbini, inakuwaje ingia ukumbini? Watu washafika wanakusubiria wewe. Pale ndio busara inabidi itumike. Bwana bi harusi nenda. Bi harusi kagoma, watu wameondoka, waitwe tena kesho kutwa, bwana bi harusi kashakubali. Tutumie busara, busara kuja kutumia mwishoni. Baada ya watu kupata hasara, Yanga kapoteza fedha milioni ngapi sijui 56 sijui ngapi.
Na mwanachama.
Na mwanachama mwingine amefariki, watu wametoka mbali. Haya tunaliliaje sisi haki zetu? Mimi nina kadi hadi leo imekaa tu hapa. Sijui naitumia wapi naifanya nini. Hii hapa. Hii kadi imekaa hadi leo. Hii ya NBC hii hapa.
VIP hiyo.
Cha kupiga kura. Naitafuta na kile cha Yanga ili niwaoneshe kwamba mimi kwa nini klabu naimiliki.
Unaimiliki kumbe? Wanachama mna kauli.
Tunaisa.
Klabu ni ya kwako.
Wanachama tunaisa.
Klabu mimi ya kwangu, klabu mimi ya kwangu.
Sikilize.
Mmesema wafanyakazi walikuwa ndani, nyinyi mabosi mlikuwa nje mkisubiri, si ndio?
Unaiona hii? Unaiona hii? Nani huyu? Soma jina.
Fumau.
Soma jina, usio unaongopa ngopa, umesoma mwandishi Mungu. Wewe ndo sasa kwa nini unaongopa ngopa?
Abdurrahman Said.
Nyinyi ndo mnajaza watu uongo.
Tunakujua Fumau, kumbe Abdurrahman.
Hili ndo jina langu halisi.
Abdurrahman.
Fumau ni fundi mashairi ulimwenguni,
Na huyu naye
Matajiri
mambo kama
Baraka kwenye timu yao.
hivi hapa. Sawa, sisi hatuongeiongei tu.
Baraka.
Sisi tunaiongelea Yanga kwa sababu tuna mamlaka ya kuiongelea Yanga.
Kwa hiyo mimi niseme msimamo wetu ni ule ule. Msimamo wetu ni ule ule, hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Chini.
Naomba nimalize na hili Godi.
Fumau.
Maliza.
Naomba nimalize na hili. Naomba nimalize.
Sogea kaka Goje, sogea hapa.
Kamba hantu ilegezi, msimamo ni ule ule.
Ule ule.
Tunasema ndio. Kamba hantu ilegezi, msimamo ndo ule ule.
Ndio. Ndio.
Hiyo mechi hatuchezi, yani kivyo vyote vile. Hayo ndo yetu maamuzi, wananchi daima mbele.
Ndio. Ndio.
Wakitaka tucheze labda tucheze PS.
Ndio.